Tukizungumzia Serengeti Festival tunazungumzia ni lile kundi la watu ambao wanakuja kibao, wakiwemo wasanii ambao wanafanya poa zaidi katika music industry, na miongoni mwa wasanii ambao wamehudhuria katika siku hii ya leo, mzee mzima Joh Makini. Speaking about Weusi, tunakuwa tunamzungumzia Joh Makini mazima. Joh Makini, habari?
Fresh kabisa.
Tumefurahi kwanza, kitu cha kwanza kabisa tumefurahi uwepo wako siku ya leo kujumuika katika sherehe kubwa kama hii. Unaonaje kwanza mpaka sasa hivi mapokezi ya sherehe yapoje?
Mapokezi ni makubwa sana. Ukicheki ni mapema tu, lakini watu wameshajaa na watu wengi sana wanaingia. Kwa hivyo nadhani mpaka ikifika kwenye mida ya saa 6 7 kutakuwa na watu wengi sana. Nadhani inaweza kawa moja kati ya matamasha ambayo yataweka rekodi ya kuingiza watu wengi sana this year.
Tukiangalia tamasha ambalo linafanya poa, tamasha hili kwa upande wenu mnalionaje au lina mtazamo gani kwa upande wa wasanii?
Kikubwa ni kwamba kwanza natukutanisha wasanii pamoja, wasanii wachanga wapya na wasanii wa zamani, which is a good thing, kwa maana kwamba watu tunapata kujifunza kutoka kwa wasanii wengine. Kingine wasanii wanakuwa wanatengeneza ajira hapa, kuna biashara nyingi zinaendelea, watu wanauza drinks, vyakula, na wasanii pia wanalipwa kuja kuperform. Kwa hiyo naweza kusema ni tamasha ambalo limeanza vizuri sana.
Tofauti ni nyingi sana, lilivyofanyika mwaka jana, lilifanyika miaka iliyopita ni tofauti na kufanyika mwaka huu. Kitu kipi ambacho unakiona ni bora zaidi kinafanyika maboresho ili kesho na kesho kutwa kije kufanya poa zaidi hata katika mziki wetu?
This time around hata promotion yake imekuwa kubwa zaidi, na nimepita hapo nimeona stage mchana wakati wanafunga stage na sound, kila kitu kwa katika quality ambayo ni international standard, which is a good thing. Kwa hiyo yeah, this time around wamefanya kitu kikubwa kuliko mwaka jana. Yeah.
Na tukienda kuzungumzia kazi, Joh Makini, sasa hivi kwa upande wa mziki kumekuwa na ushindani mkubwa sana, siku hadi siku list ya watu ambao inazidi kuongezeka. Unaonaje kwanza ushindani uliopo katika soko letu la mziki?
Ushindani ni mzuri kwa sababu unafanya watu wanafanya kazi kwa bidii na wasanii wanaacha kufanya vitu kwa mazoea na industry inapanuka inakuwa kubwa. Yeah.
Unawaambia nini vijana ambao wanajiingiza sasa hivi katika tasnia ya mziki ambao mkiwa kama malegend wa tasnia kimazima?
Kikubwa ni jue unataka nini, na mziki ni ajira, kwa hiyo ili usipoteze muda lazima uwe serious na kitu ambacho unakifanya.
Kuna watu wengine wanautumia mziki ambao unafanya vibaya, labda wanatumia sehemu kama vile ya kupotosha aina ya mziki. Unazungumziaje swala hili?
Sio kitu kizuri kwa sababu hizi nyimbo zinasikilizwa na watu mbalimbali na watoto mtaani wanaokuwa waliozaliwa leo na ambao wanaanza kupata akili baadaye wanakuwa wanasikiliza kitu ambacho wasanii tunafanya na lifestyle ya maisha ambayo tunaishi, wanakuwa wanaona kupitia mitandao na vitu kama hivyo. So ni vizuri msanii ukajiweka katika brand ambayo inakuwa haileti madhara katika kizazi na watu waliokuzunguka, bali inaendelea kujenga na kutoa kuwa mfano bora kwa kizazi chako.
Okay, speaking about the air, Weusi imekuwa ikifanya poa zaidi na bado inaendelea kufanya poa. Je, tutaiacha ishe ishe au tunategemea tena nyingine kutoka kwa Weusi?
Next week Weusi tunaachia ngoma mpya, watu wakae tayari. Yes. Alright.
Tunatarajia kumwona Mheshimiwa Nick.
Hiyo tunaiweka kwenye bracket kwa sasa hivi. Kwa hiyo watu wasubiri, watasikia ngoma. Wakisikia ngoma kama yupo watamsikia, kama hayupo watamsikia, watajua pia.
Hivi kuna kitu chochote ambacho umeona kama kimepungua? Maana kuna baadhi ya vitu kama vimepungua kutokana na majukumu kuongezeka kwa Mheshimiwa Nick.
Na kwa sisi kama Weusi hakuna kilichopungua katika upande wa performance na hakuna ambacho kimeleta athari katika utengenezaji wetu wa muziki, kwa sababu ukiangalia Weusi ni group, lakini tayari kila mmoja ni brand inayojitegemea. Kwa hiyo hata wakiwa wawili, akiwa mmoja, akiwa watatu, bado muziki ni mzito.
Labda kuna tetesi zozote zile za kuongezeka mtu yoyote katika kundi la Weusi kama zinavyoendelea huko mtandaoni?
No, hapana. Hakuna.
Hakuna mpango Weusi kusema hata kusajili mtu yoyote madi kuziba pengo labda na namna moja ama nyingine?
No, hakuna pengo, sasa utaziba nini?
Labda kwa majukumu tunampunguzia majukumu kidogo Mheshimiwa Nick, na tukabaki tukaongezea ujazo kidogo katika kundi letu.
Kundi halina mapungufu, kwa hiyo sisi tunaamini tunaweza kuendelea vizuri tu, na ambacho yeye anakifanya ni moja kati ya majukumu ya Weusi, kwa sababu tulikuwa tunahudumia wananchi kupitia muziki, kwa maana kwamba tunawapa burudani na elimu, na yeye sasa hivi ameenda kule Sarai, anatumikia wananchi. Kwa hiyo yote hayo unaona ni katika Weusi.
Lakini pia tukirudi katika upande wa muziki wetu wa Tanzania, kuna baadhi ya wasanii ambao wanautumia kuna baadhi ya wasanii wanautumia muziki vibaya. Kwa yani nazungumzia zile kiki, unazungumziaje masuala ya trending ambazo hazina maana kwa wasanii kukuza tasnia?
Nafikiri nimeshasema kwamba Unatazamwa na watu wa rika mbalimbali ikiwemo watoto na watu wa familia. Kwa hiyo ni vizuri ukajitathmini pia na kuweka picha ambayo hata wewe ukiingia nyumbani kwako sebleni watoto wako wasijisikie vibaya, au wimbo wako ukipigwa au habari zako zozote zikiwa zinatangazwa, ukiwa sebleni na wazazi wako na watu ambao wanakuheshimu, uwe una uwezo wa kukaa na ukasikiliza. All right?
Asante sana.
I bless you.